CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Moja kati ya kitu ambacho alizungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, alisema kwamba sababu hasa ambayo imesababisha mpaka kwamba serikali kuipa kipaumbele hili zao la mkonge katika mkoa wa Tanga ni kuhakikisha kwamba hawa wakulima wadogo wadogo wananufaika katika kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato na pia kuwepo na fursa ya ajira. Kuna mkulima saizi alishakata tamaa, analima mkonge, unamwambia nini?
Ibra, niwaambie Wanatanga na Watanzania maeneo yote ambayo mkonge unafaa kulimwa. Msiogope. Mkonge ni hela kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mkonge ni pesa. Kama unataka ufahamu, fika ofisi za Bodi ya Mkonge Tanzania kwa elimu zaidi ya namna gani unaweza ukaanzisha shamba lako na kulima mkonge wako japo kwa ekari chache chache za kuanzia. Na toa wito kwa vijana wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza sekondari, badala ya kuzunguka mijini na mabarua kutafuta ajira, hemu tuwasiliane na Bodi ya Mkonge watengenezee mazingira ambayo mnaweza mkapata mashamba, au wasiliane na halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri zenu wawapatie maeneo ambayo mnaweza mkapata japo ekari mbili mbili, kwa maana hekta moja moja, ekari mbili na nusu, ulime mkonge. Bodi ya Mkonge pamoja na halmashauri zote, maelekezo tumeshapokea kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka vitalu kwa ajili ya kutengeneza mbegu kwa ajili ya kuwagawia wale ambao watakuwa tayari kulima mkonge bure, bila kulipa pesa yoyote, ili kuona kwamba watu hao wanaingia kwenye mkonge. Kwa hiyo mkonge ni pesa na tusiogope kuingia kwenye mkonge. Gharama zake ni nafuu sana. Gharama kuandaa shamba ni ya kawaida, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, shamba la mkonge unalima kila kitu humu ndani. Maana katika ile miezi yako mitatu, miaka yako mitatu ya mwanzo, wakati umepanda mkonge wako, mle katikati unalima miogo, unalima kunde, unalima mahindi, yanakuletea kipato. Ukishafika miaka mitatu mkonge wako umekua, unaendelea kuvuna mkonge, na ukishaanza kuvuna mkonge unavuna moja kwa moja kati ya miaka 10, 12 mpaka 15 bado unavuna ule mkonge wako. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani labda pengine labda tutazungumza siku nyingine, lakini mkonge sisi tunazungumzia fiber tu hapa Tanzania, kwa maana ile singa. Lakini mkonge una vitu vingi sana, hakuna kitu cha kutupa kwenye mkonge. Kuna nchi ambazo wanalima mkonge sio kwa ajili ya fiber, wanalima mkonge kwa ajili tu ya lile ball, lile likisiki lake lile. Lile likisiki lile linatoa sukari, linatoa spiriti, linatoa rojo fulani ambayo inakuwa kama asali, wanatengeneza asali. Lakini pia kuna parts za kwenye majani ya mkonge ambazo wanaweza kutengenezea vifungashio hivi vya tea bags hizi za chai. Lakini pia unaweza kutengeneza sabuni, kutengeneza mbolea, yani kila kitu cha kwenye mkonge mle ni pesa. Kwa hiyo maagizo ambayo serikali imetupatia kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi ni kwamba ni kuona namna gani sasa sisi tunahamasisha wawekezaji kwenye hizo byproducts za mkonge, badala ya kutegemea tu ile singa yenyewe, lakini tunawezaje kushawishi wawekezaji wengine atakuja kuwekeza hapa kuja kutengeneza spirit hizi pombe kali, kutengeneza hizo asali za mkonge, kutengeneza sukari ya mkonge, kutengeneza mbolea, kutengeneza all those sort vitu vyote vya ambavyo vinaweza vikapatikana kama by products ya mkonge. Kwa hiyo nawashawishi sasa vijana. Naona Watanzania wengi vijana wako kwenye magroup mengi sana ya WhatsApp. Unakuta kuna vijana 100, 120 wapo kwenye WhatsApp. Lakini WhatsApp zile wanazitumia muda mwingi ni kuzungumza tu siasa, nani kafanya hivi, sio nini. Tutumie magrupu hayo ya WhatsApp zetu kutengeneza vikundi ambavyo mkija kuwasiliana na Bodi ya Mkonge Tanzania, Bodi ya Mkonge Tanzania iwapeni maeneo kama vikundi vya WhatsApp, mlime mkonge.
Muwe na vitu vya kudiscuss sasa kwenye hizo vikundi vyenu vya WhatsApp. Bodi ya mkonge inataka kuja na ile kauli mbiu ya WhatsApp mkongeni. Yaani groups, nahamasisha kwa kweli maadmin wote. Nimeona kuna magroup wanachangiana mtu akifa, pale amepata msiba wa ndugu yake au nani, wanachangiana milioni 5, milioni ngapi, na matukio yanatokea mara nyingi kiasi kwamba kwenye mwaka mmoja mnaweza mkajikuta mmechanga hizo milioni 5, milioni 4, milioni ngapi, sio zaidi ya mara, sio pungufu ya mara 4 mara 5. Mimi mwenyewe nipo kwenye group moja wapo, naona hizo trend inavyokwenda. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano na tunachanga hiyo 50,000, 40,000, 30,000, zinafika milioni 5, milioni 6, milioni 10. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja kumbe group la WhatsApp wanaweza wakachangishana zikapatikana hata milioni 50, 70. Hizo kwenye uwekezaji wa mkonge ni pesa nyingi sana kwa kuanzia. Kwa hiyo wajiorganize katika hizo mentality, tuache tu kujadili siasa, kujadili fulani kafanya nini. Tuwe sisi ni watu wa kufanya matukio, sio kusimulia matukio yaliyofanywa na watu wengine. Njooni Tanga, njooni Morogoro, tuendeni kanda ya Ziwa, tulime mkonge, tubadilishe hali zetu. Sijui tuna tatizo gani vijana wa Tanzania, naona taasisi nyingi ushirikiano ule wa kitaaluma tuna changamoto sana. Yaani hatupendi kushirikiana, tunapenda kubaki nifanye peke yangu nionekane nina akili. Lakini kiukweli tukitumia vizuri makundi ya WhatsApp kimaendeleo, na hasa hasa kwenye eneo la mkonge, tutaongeza zaidi tija, si tu katika kilimo cha mkonge lakini pia katika maisha yetu binafsi. Kwa hiyo tutumie fursa hizi za mitandao vizuri kuhamasishana, kuchangishana, kushirikishana. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutoa msaada kwa group la WhatsApp ambalo litakuja kuonyesha kwamba lina nia ya kutaka kulima mkonge. Nitawapa maeneo walime mkonge kama modo, na tuhamasishe na wengine zaidi, na kauli mbiu yetu hiyo nilosema ya WhatsApp mkongeni, tulime mkonge.
Konde Boy, CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.